Furaha imepotea, limebaki giza. Haya ni madhara ya mali, yanachoma kama moto moyoni, yamevunja familia, yameacha vidonda visivyopona. Tulipigana bila huruma, tukasahau tulikotoka. Haya ni madhara ya mali, yanaua upendo pete.
Madam, kuna nini? Mbona unaonekana kama uko sawa?
Yunga, wewe ni nani hasa mpaka uniulize mimi? Ha? Okay, nina shida. Haya, nisaidie. Nisaidie.
Samahani, nimeuliza tu lakini sio kwa ubaya madam.
Naomba unisikilize. Wewe kazi yako ni jikoni. Yaani wewe unahusiana na sufuria, vijiko, sahani. Hivyo sasa unaweza ukaviuliza chochote. Sio mimi. Nadhani umenielewa. Toka. Nimesema toka!
Lakini madam, nikuja tu kukwambia kwamba vitu vya kupika kweli vimeisha. Nilikuwa naomba hela nikachukue.
Hivyo kumbe ni mpumbavu eh? Kichwa chako kiko sawa eh? Yaani niache kufikiria vitu vya msingi, nianze kukufikiria wewe vitu ndani vimeisha, si ndio?
Haya ni madhara ya mali, yanachoma kama moto moyoni, yamevunja familia, yameacha vidonda visivyopona.
Toka!
Tulipigana bila huruma, tukasahau
Mom,
Yes.
what happened to you?
Zungu, nimempa kazi, kazingua vibaya mno.
Mama, ni kazi gani hiyo uliompa ambayo inakufanya unakuwa hivyo? Aya, niambie, ni kitu gani kikubwa ambacho kinakufanya uchanganyikiwe mama yangu?
Max, Zungu leo amenaswa na kamera za Hashim Kambi. Nilimpa kazi na we pia unaijua. Kibaya zaidi kinachonivuruga, Zungu ile nyumba anaijua vizuri sana, lakini sijajua ni uzembe gani ambao umeufanya, na ilikuwa hivi niwe hatarini. Uzuri ni kwamba mamako ananijua vizuri sana, pasina kwa yule askari ninamudu na ni mtu wangu wa karibu. Sijui leo ilikuwa nazungumzia wapi.
Ya, hapo kweli Zungu kazi nguo. Ila usihofu mamangu, mimi nitalisolve hili. Pia nitazungumza na Zungu na kila kitu kitakuwa sawa. Kwa hiyo ondoa hofu juu ya hilo mamangu.
Ni sawa, lakini tafadhali naomba Zungu nionane naye.
Haya ni madhara ya mali, yanachoma kama moto moyoni, yamevunja familia, yameacha vidonda visivyopona. Tulipigana bila huruma, tukasahau tulikotoka.
Mom, cool down, please. Have a seat.
Nifa mwanangu, tukio zima nimeliona. Wewe kama wewe unaweza ukalichukulia kwamba ni dogo, lakini sio kihivyo. Hebu mtafute mwenzio, kaeni, tulieni, mweleweshe, naamini kabisa kwamba atakuelewa.
Baba, Mimi Lucky nimeshaongea naye sana, lakini ameshindwa kunielewa. Alafu isitoshe mimi Q sina mahusiano naye. Natambua kwamba hii yote chanzo chake ni wewe, ulivyoniambia kwamba niwe karibu na Q kumsaidia arudishe kumbukumbu zake. Kwa hiyo ndo maana Lucky anachukulia vile kama mimi nina mahusiano naye. Lakini baba, mimi nilikuwa na ombi moja. Naomba umfuate Lucky umueleze ukweli kwamba mimi sina mahusiano naye, kwa sababu wewe ndio uliniambia niwe karibu na Q.
Binti yangu, kwa kweli nakiri kabisa kwamba mimi ndiye niliyekupa kazi ya kukaa na Kiu na kumwelewa chochote alichonacho au aongeacho. Lakini pia nikwambie vile vile kwamba hiyo kazi nyingine hiyo kwa kweli kuifanya siwezi. Kuna kauli inasema kwamba eti mkubwa hashindwi na kitu, lakini pia na mimi nakwambia hivi, ukubwa sio sababu ya kuweza hata vilivyoshindikana. Unatakiwa utambue kwamba ile familia tunaelewana sana na tunapendana sana, naweza nikasema tunapatana sana. Kwa maana hiyo basi, mimi nisingependa wewe kama wewe univunjie heshima kwenye ile familia ya yule kijana ambao tumependana sana, tumeelewana sana mpaka kufikia hatua kwamba yeye awe ndio wa kukuoa. Ni kwamba tulilinda ili udugu wetu usipotee, yaani ubaki pale pale, usiishie urafiki tu, uhusishe. Watu wanapooana mara nyingi huwa wanakuwa wametengeneza udugu mpya. Hebu nisiongee sana, wewe ni mtoto wa kike, maongezi unayajua vizuri. Kaa na yeye jinsi makubaliano ya mwanzo mliyokubaliana mpaka kufikia hatua ya kuweka kitu kama mke na mume, hebu yapeleke vile vile, mweleweshe akuelewe, kuliko na hasira mwambie azishushe, mwelewane, mbaki kitu kimoja, kwa sababu hapo unaposema kwamba mimi kama mimi niende kamwambie, unajua vijana wa siku hizi ambao pazia ya macho, pazia ya aibu imeondolewa, naweza nikafika pale nikawa namueleza mimi, nikapewa swali hili hivi, mzee, unajua tulianzana vipi? Unajua tunaishi vipi? Una siri gani ya kwake unayojua? Hivi nitajibu nini mimi kama mimi? Kwa maana hiyo siliwezi. Hebu nenda kaifanye wewe.
Sawa baba, nimekuelewa. Mimi nitajaribu kuongea naye, asiponielewa basi, kwa sababu nimeshaongea naye sana sana sana, hataki kunielewa kabisa.
Hebu usifanye maamuzi ya haraka namna hiyo, kwa sababu kama litatokea hili la kutokea alafu haraka uamue kuachana naye, utamfanya ajenge ukweli kwa hicho alichokidhani. Endelea kubembeleza ili umweke sawa, aelewe kabisa kwamba ulichokifanya ulipitiwa. Lakini kuamua hivi hivi utampa ukweli, si umeona kidogo tu alishajipanga ndio maana kidogo tu kashaondoka. Usifanye hivyo binti yangu.
Okay. Lakini baba, kumbuka hapo kuna kuitwa king'ang'a pia. Kwa hiyo mimi naogopa sana hilo jina la kuitwa king'ang'a kwa Lucky.
Endelee hivyo kwa sababu wanaume ndio sisi wote tunafanana, tabia zetu zinaendana, tunapenda sana kuheshimiwa, tena kwa upande mwingine naweza kusema kunyenyekewa. Na mwanamke kisheria anatakiwa amnyenyekee mumewe. Wanasema mapenzi ni utumwa, lakini ni utumwa wa hiari. Unavyoona mpaka sasa hivi tunazeeka mimi na mama yako, ni kitendo cha yeye kuwa mtumwa wa hiari. Lakini ujue hapo hapo, wakati mwanamke ni mtumwa wa hiari, mwanaume ni mateka wa hiari, kwa sababu ndiye anayevuja jasho kila siku kuikamilisha nyumba, watu washibe, wavae, wafanye nini. Kwa hiyo hapo mwanzo, hebu lisianze hivyo kuwa mtumwa, lakini uwe umelenga kwamba mbeleni nini kizuri kitakachoendelea.
Lakini baba, kumbuka kwamba ukilazimisha sana mapenzi unaonekana kama yatima mapenzi vile. Kwao naogopa pia kuitwa hivyo.
Sawa sawa.
Sawa.
Nifa, kiukweli kabisa, kila nikikaa nikifikiria, najua ni mtu mmoja mkosefu sana na najutia kwa hili Nifa, lakini mtu ambaye anaonekana anakupenda sana tena sana. Yaani mwanaume kuja kulalamika mbele ya mwanaume mwenzie kwamba anakupenda ni kitu kigumu sana. Kwa hiyo yaani kupoteza kwangu kumbukumbu inanifanya kwamba nakuwa ni kikwazo kikubwa sana kwenye mahusiano yako. Kiukweli linaniuma sana.
Q, hebu mimi naomba nikuulize swali moja. Huwa na mahusiano na mimi? Sasa hebu naomba usiseme hivyo, kwa sababu kama mtu ameshindwa kunielewa mimi, unatarajia atamwamini nani tena? Hebu kuwa huru na mimi, kwa sababu wewe na mimi ndio unajua ni nini tunachokifanya. Kwa hiyo ukianza kusema hivyo, yani sometimes unataka kunikatisha tamaa.
Aniva, sio maana kukatisha tamaa, na kama unavyosema mimi na wewe tuna mahusiano, ni kweli hatuna mahusiano yoyote, lakini kwa mtu mwingine kuipokea haswa kwa bwana wako, yani hata kama ningelikuwa ni mimi, yani mtu wangu ana urafiki na mwanaume mwingine, nisingeweza kukubali. Lazima ningepambania penzi langu, kwa sababu najua kabisa watu wawili wenye jinsia tofauti wakishakuwa karibu zaidi hapo watatengeneza tu mahusiano. Basi hapo mwanamke asipompenda mwanaume, basi mwanaume atampenda mwanamke. Yaani hizi jinsia mbili ni kama sumaku ambazo zinavutana, yaani sumaku na chuma. Anifa, Lucky anakupenda sana, na mimi nathibitisha kabisa kwa jinsi nilivyomuona, mtu hawezi kutoka tu huko kama hana upendo kutoka moyoni na kaja akampiga tu mtu from nowhere. Hiyo ni kitu ambacho hakiwezekani.
Sasa Q, mimi hapo sina cha kumsaidia kwa sababu ni yeye na hasira zake, lakini pia mi naomba tu kwa sasa uwe huru na mimi, kwa kuwa ni mipango ambayo tume
Nifa, uko salama? Hebu fumbua jicho.
Secret revenge, secret revenge.
Samahani.
Sijali, niko sawa.
Nilipotea kwenye kiza, ila mpaka sasa nipo.
Okay.
Madam, kama nilivyokuambia, hii kesi imeshaisha. Naomba umwambie Zungu awe makini sana. Yeah.
Afande Toma, unajua nini? Nilikuwa na uhakika 100% hili jambo ni lazima liishi, kwa sababu hakuna chochote kinachoshindikana juu ya pesa. Hivyo basi sikuwa na mashaka sana, nilikuwa najua lazima litokee.
Okay, umesema gari yako umeacha gereji? Sawa, gari hapa. Kalia chuma tuondoke madam. Au
Sawa, si umeamua bwana?
Haya ni madhara ya mali, yanachoma kama moto moyoni, yamevunja familia, yameacha vidonda visivyopona.
Mr. Kaju, nilikupatia kazi lakini ni kwa kipindi kirefu sasa tujakutana na hujanipatia majibu aina yoyote. Vipi, umepata kitu chochote kile?
Kiukweli bosi, kazi ulionipatia nimefanikiwa kwa kiasi. Nimemuona Kiumbani kwa macho yangu mimi mwenyewe, ila sijui nilikuwa na mawazo gani, akanikimbia.
Unamaanisha umemuona Kiumbani huyu unayemjua mimi? Sasa kwa nini akukimbie?
Alikuwa anashangaa shangaa, na mimi ndo pale nikaamua kumfukuza, ila baada ya kufika mbali ndo kumbukumbu zinanijia kwamba ndo Kiumbani.
Sasa ina maana gani ya kujificha? Kwa nini anajificha? Na je, ulifanikiwa kumuona maeneo gani?
Nilimuona pale pale maeneo ya ofisini, bosi wangu.
Nisikilize Mr. Kaju, kama umefanikiwa kumuona katika maeneo ya ofisini, basi mimi nitaelekea ofisini kuangalia katika CCTV camera ili nijue kama ni kweli amekuja au la. Sawa?
Sasa
Nisikilize, nimekwambia nakuja. Nitakucheki, sawa?
Sasa ni kuchelewa, madhara yake yameshatuvunja.
Sasa kwa nini anaondoka sasa? Sasa anajua nenda kumpatia wapi, maelekezo sijampa. Ila sawa tu. Mimi hela yangu atanipa.
Yuanzaga na upendo, mioyo safi isiyo na doa, mligawana kila kitu bila hofu wala choyo, lakini tamaa.
Kulikoni unakuja huku? Huyo farasi ushamkatia majani na maji umempa?
Majani nimeshamkatia. Hapa bado maji tunaenda kumchotea na mpa atakunywa.
Haya, sawa. Dada yako na Kiu ameenda?
Wale ameenda kutembea huko, anasema kwamba anafanya mazoezi. Kwa hiyo walisema atashuka paka kule kiwanjani ndo atarudi nyumbani.
Sawa. Haya, nenda kampe farasi maji. Nakwambia nenda kampe maji farasi, unajikuna. Mwanangu. Nakwambia nenda kampe farasi maji.
Mama, sawa nitaenda kumpa, lakini naomba basi nipumzike kidogo, ujue maji mazito.
Hivyo mtoto na matatizo gani? Ujue wewe ni mtoto wa kiume mwanangu. Kaza. Kaza baba. Hey, kuna jela, kuna hospitali, utachagua moja. Wewe kwenda kuchukua maji tu kumpa farasi unasema ngoja upumzike. Alafu nakwambia kachukua maji unajikuna kuna. Una nini wewe? He, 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 he. Ungekuwa mtoto wa kike utasema utaolewa. Haya, na wewe wa kiume usome. Usiposoma kazi ngumu zinakuhusu. Unaweza utafanya, huwezi utafanya mwanangu. Hii ndo dunia, hii ndo bongo. Dar es Salaam. Mimi nafanyia raha hapa unafikiri? Kazi za kiume mamako naona nazifanya. Ili mradi tu upate mkono uende kinywani. Wewe tena ni shemeji. Hebu nenda kampe farasi maji mwanangu. Shauri yako.
Kiza ila mpaka sasa nipo.
Da. I say, kiukweli katika siku nimeenjoy ni leo. Yaani nimekula, nimeshiba afu chakula kitamu. Katika siku dada amepika chakula kitamu ni leo. Au wewe umeonaje kaka Kiu?
Mpinga, unachokisema kiko sahihi. Yaani dada yako anajua kupika. Yaani atakaye muoa ataenda kufaidi sana.
Dunia haina huruma ila
Naona mmeshiba mpaka mmeamua kuja kusafisha migomba.
kiza ila mpaka sasa.
Kiu, tuendelee tulipoishia.
Kwanza kabla mjaendelea kwa chochote kile, najua tu mnaongelea masuala ya biashara na mimi vitu hivyo hata sipo kabisa huko. Acha niwaache nyewe wafanya biashara muongee vitu vyenu. Mimi nataka kuwa mwanajeshi, nilinde taifa na raia kama nyie wenye mali zenu. Naombeni niwaache.
Sawa mwanajeshi.
Ila Mungu yupo. Nilipotea kwenye kiza ila mpaka sasa.
Nimemwona mwanajeshi.
Nimemwona, lakini ujue nini? Kila mmoja kwenye maisha huwa ana ndoto yake na anatamani aje kuwa mkubwa. Na kitu ukitaka kuona kitu kizuri zaidi, kile kitu ambacho yani unachokitamani kiwe afu na kikawa, inawaga ni beta zaidi.
Ah bwana, tunaanzia wapi?
Anifa, ujue vizuri kabisa, Yaani ungekuwa na daftari, ungekuwa tuna type, ingekuwa ni vizuri zaidi. Maana wanasemaga mali bila daftari huisha bila habari. Kwa hiyo ni vizuri sana tunachokiongea unakiandika. Maana kama nimepoteza kumbukumbu ya nyumbani kwetu, naweza kupoteza kumbukumbu nilichokiongea. Lakini hapo kama tutapata mabanda kama tulivyoongea, tuweze kupata na wavu mkubwa kwa ajili ya kuweka, kwa ajili ya kupitisha hewa kwenye kuku. Nadhani itakuwa ni vizuri zaidi.
Okay, basi sawa, mimi nimekuelewa. So naona tupate muda mzuri wa kuandika afu then nimpelekee baba, si ndio?
Okay, wewe hata usijali. Tukishaandika tutampelekea babako.
Futika, sijui nitafanya nini. Nimeamka nikiwa sina kitu akilini.
Kuna wakati bwana utakuwa shukuru Mungu ukiona wazazi wanakusaidia na wanakusupport unalolitaka. Sasa huyu baba yake amemwambia mara moja tena amekubali. Hajataka kumpinga mzazi wake. Mzazi hajataka kumpinga mtoto wake. Yaani hadi nitoke huko nimeshakuwa mkulima kabisa. Hii migomba hii. Ngoja na mimi nitamtafuta baba yake aweze kunipa somo la migomba. Maana naona kali nyumba yote hii. Inaonekana huko watu wanapenda sana ndizi.
Baba, vitu vyote ambavyo vinahitajika tayari nishaviorodhesha.
Ah, basi sawa. Kwa kuwa yeye ni mtaalamu wa mambo hayo, mimi sina shaka. Labda tu nikuulize swali. Na mamako ameshamshirikisha kwa hili?
Hapana baba, bado sijamwambia. Maana hapa tu ndo natoka kwa kuorodhesha hivi vitu.
Basi usijali, mimi nitamwambia. Na kuhusu hizo vitu, mkiwa tayari mniambie, pesa ya banda nitatoa na eneo nitawapa, ni kubwa tu ninalo.
Sawa baba, asante.
Maxi, kwa hili utalijutia na tena sio kidogo. Au kwa kuwa hizi mali sio za kwako na ndio maana umefanya hivi eh?
Hapana baba, naomba unisamehe. Najua nimetia hasara kubwa sana, ila nakiri nimekosea. Naomba unisamehe. Mimi ni mwanao, nimetambua wapi nilipokosea, kwa hiyo ndio maana naomba msamaha.
Kwa hiyo wewe mpumbavu, mwenda wazimu. Kwa hiyo unakosa ili uombe msamaha? Unakosa kwa sababu unajua kuna samani.